Nandy kwa sasa hapokei simu zangu, ni maneno ya mwanamuziki kutokea hapa Bongo anayejulikana kwa jina la Bright. Bright anadai kwamba Nandy ni mtu ambaye hana shukrani kabisa. Kwa mujibu wa Bright, Bright aliweza kuzungumza kwamba watu hawana shukrani. Nilimsaidia Nandy wakati hajajulikana vizuri, tukafanya naye wimbo, watu wakamjua kwa ukubwa, lakini baada ya kupata mafanikio zaidi zaidi yangu hataki tena kunisikia habari zangu na hata simu zangu hapokei. Umri wangu bado mdogo, ipo siku nitafanikiwa, aliweza kuzungumza Bright, ambapo walio wengi wanamlalamikia sana Nandy kutokana na kile ambacho walimsaidia kipindi ambacho anajitafuta kwenye mziki, ambapo hata msanii Jay Melody aliwahi kusema kwamba alivyomsaidia Nandy, alimsaidia kipindi hicho anajitafuta kwenye mziki, lakini baadaye akashindwa hata kurudisha fadhila zake kwa kile ambacho aliweza kumsaidia kipindi hicho, kwa kuwa alidai kwamba aliweza kumwandikia nyimbo mbili, nyimbo nyingi, ikiwemo ule wimbo wa Hauzimi ambao uliweza kumtambulisha Nandy vizuri zaidi. Lakini safari hii Nandy ameweza kuangukiwa na Bright ambaye aliweza kufanya naye wimbo mmoja ambao ulimtambulisha vizuri zaidi. Lakini kwa mujibu wa Bright anadai kwamba baada ya Nandy kupata mafanikio ndipo ambapo saizi kupata mafanikio hataki tena kusikia habari za Bright na hata simu zake akipiga hapokei. Kwa mujibu wa Bright anadai kwamba yeye umri wake bado ni mdogo, ipo siku atafanikiwa tena, hivyo na Nandy atahitaji msaada wake ili aweze kumsaidia. Hii imekuja baada ya Nandy kuweza kupata mafanikio makubwa na baadaye kuanzisha record label yake ambayo inajulikana The African Princess Label, ambayo kwa sasa ina wasanii wawili ambapo ni mwanadada Yami lakini pia na yeye mwenyewe Nandy, ambao wapo kwenye hiyo record label hiyo ambayo inamilikiwa na mwanadada huyo Nandy. Kwa upande wake Bright anadai kwamba kitu ambacho anakifanya Nandy ni kuto hata kumsikia kwamba ni mtu ambaye alimsaidia, hana kumbukumbu wala hataki kulipa shukurani na hata.